Wangekuwa wanajiamini wasingepiga dawa vyumbani, na tumeshawashtukia. Bila shaka hujaona wewe, mpaka bodi ya ligi imethibitisha kwamba kilichopo chumbani ni kitu. Kama kweli wanaweza kucheza mpira wasinge kufanya madudu yao. Yanga ni timu yangu na uhakika natoka na pointi 3.
Sasa aliyepuliza dawa ni nani kati nyinyi ndio wenyeji?
I don't know, I don't know, I don't know.
Nyinyi ndio wenyeji?
I don't know.
Na bodi ya ligi wanathibitishaje kati wao ndio wasimamizi wakuu?
Bwana yeye usije ukanipeleka ndani kama GB 64 bwana. Mimi na familia.
Hapo hapo kwenye GB vipi ametoka?
I don't know, siwezi nikajua kwa sababu hilo ni liko ndani ya watu wa Simba, lakini kama mashabiki tunataka tuseme tu yule aliongea kimchezo, walichokifanya sio sahihi. Walichokifanya Simba kwenda kumkamata yule jamaa, nataka niwakumbushe kitu kimoja. Tunafungwa goli 5 na Simba, uongozi wa Mchunga. Kuna watu wa Yanga walitoka wakaenda kufanya vurugu kwa nani? Kwa Mchunga. Je, na wale nao wangekamatwa wangewekwa ndani? Sio sawa kimpira. Alafu yule amezungumza tu, hajatishia amani. Serikali yetu sisi tunaiamini. Mimi sijategemea kama GB 64 aweze kuzuia baadhi ya serikali yetu. Hapana, ni mtoto mdogo, ni Mtanzania. Naona wangemwacha.
GB 64 katulizwa ili labda asababishe vurugu. Kwa nini ninyi ugomvi wa kwao ni furaha kwenu?
Hawezi. Serikali yetu tunaiamini. Polisi wapo kwa sababu yetu, kwa ajili ya kulinda wananchi. Mimi sidhani kama GB 64 angezidi hata askari watatu wanne. Sema ni Simba tu uoga wao.
Lakini GB 64 alitoa maoni yake kwamba kama endapo watafungwa hapa, maana yake hawatatoka, viongozi watabaki ili wapate majibu. Kwa nini
Serikali ya Mama Samia unategemea kwamba kuna mtu kiongozi wa Simba asingetoka?
wangetoka?
Wangetoka. Kwa nini? Ulinzi wetu uko vizuri, usalama wetu wa Tanzania uko vizuri, tuna amani, tunakula ugali sehemu ya amani. Usije ukategemea Mangungu na Trei Ageni wangetoka wana makovu, ikiwa serikali ya Tanzania Mama Samia Suluhu iko inalinda wananchi wake. Si unanielewa? Yule aliongea kama maneno, ila wao wamenukuu tofauti. Mtu mmoja hawezi akafanya vurugu na watu wakaitikia vurugu lake. Hivyo mimi nataka niseme viongozi wa Simba wamekurupuka.
Kuna kipindi ambacho Yanga haikuwa vizuri sana, wengi walizungumza aina ya GB 64, lakini hakuna hatua zozote zilizochukuliwa, maana yake walichukulia kimichezo.
Walichukulia kimichezo, alafu viongozi wa Yanga ni smart. Unavomweka Jessica Manji ndani au GB 64 ndani, elewa na familia. Leo amelala ni siku ya pili nadhani yuko ndani. Can you imagine familia yake inachukuliaje? Si ni wana michezo, tuchukulie hichi kitu ni kama ameongea kimiemko kama ninavyoongea mimi Jessica. Mimi Yanga ikifungwa huwa sikubali kuhojiwa. Kwa nini? Najua tempo yangu iko juu. Kwa hiyo GB 64 aliongea baada ya kumpiga goli ngapi? 5. Viongozi wa Simba wangefanya tushinde mechi, wangeona nchi yetu ni nchi huru. Nchi yetu ni ambayo inamruhusu kila mtu aongee kila jambo. Kwa nini wamweke GB 64 ndani kisa amesema wakifungwa kwamba wao wasipotoka? Serikali ya Mama Samia iko makini kuliko kitu chochote.
Walihisi labda huenda itafanyika kweli.
Hakuna kitu kama hicho. Naamini serikali yangu ya Tanzania iko makini kuliko kitu chochote. Kwa hiyo GB 64 ni nani ndani ya serikali? Lakini wamemwonea.
Nje na ushabiki wa Simba na Yanga, bado nyie mashabiki mtabaki kuwa ndugu. Hili kama mashabiki mmelipokea kwa kiasi gani?
Sisi kama mashabiki limetuumiza. Huwezi ukamweka mtu ndani na familia yake kisa ameongea tu kwamba Yanga ikifungwa viongozi msitoke. Hapana, hakuna mtu anayehamasisha ugomvi. Yule alikuwa anaongea kutokana na hisia. Wangesubiri angalie mpira kwanza, alafu ndipo amkamate kama vurugu ingetokea. Ingeonekana ni kweli kwamba amehamasisha vurugu. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Viongozi wa Yanga wako makini sana kuliko viongozi wa Simba. Akili hawana. Wangekuwa na akili wasingemkamata GB 64 na kumweka ndani.
Nini ambacho kama mashabiki mtafanya kwa umoja wenu?
Kwa sisi kwa umoja tunasema hivi, tunakataa unyanyasaji kumkamata GB 64 kumweka ndani ikiwa yale ni mambo ya mpira.
Nipangie.
Niseme kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, ile siku ambayo tulikuwa tunaitaladadi, ambayo tulikuwa tunaisubiria hatimaye imefika, na leo Ndio hukumu ya ndugu zetu imefikia. Kwa hiyo tunajisikia furaha kufika kwenye siku kama ya leo.
Wanasema dabi haina mwenyewe, kwa hiyo hata Yanga ikiwa mbovu inaweza ikamfunga Simba, ama Simba ikiwa mbovu inaweza ikamfunga Yanga.
Nani anasema, wazee au nani?
Ni watu wanasema, mashabiki.
Mimi niwaombe tu asikalili. Ukiwa na kikosi kipana, ukiwa na kikosi kizuri, kenye wachezaji wazuri ambao unawalipa vizuri, unawalipa kwa wakati, wanakula vizuri kwa wakati, wanalala kwa wakati, hii mechi leo nyepesi kwako.
Kama shabiki wa Yanga, umeipokeaje taarifa ya GB 64 kuwekwa ndani kwa sababu ya maoni yake aliyotoa?
Imeniuma sana kama mimi kama mshabiki wa Yanga, kwa sababu mwenzetu naye mshabiki wa timu yake. Leo mshabiki wa Yanga leo kama mimi nikisamka, labda nikisema niseme uhalisia, niseme labda Yanga ina tatizo au na nini, afu nikamatwe nifungwe nikae ndani mpaka Jumatatu, kikweli kwangu inakuwa inaniumiza. Kwa hiyo kikweli kupitia hilo, mshabiki mwenzetu tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe moyo wa subira, na hii ni changamoto, binadamu ameumbwa hivi, na hii itampita, litaisha.
Shukrani sana.
Asante.
Asante sana.
Always derby huwa ni battle ambayo inakuwa na nguvu, watu wanatumia kila aina ya mbinu kupata matokeo, lakini kwetu naamini tumejiandaa vizuri. Unaona namna ambavyo tumeshirikiana na wazee wetu mwanzo mwisho. Wiki nzima hamasa imehamasika kweli kweli, na nyewe mnajionea majibu yanatoka leo, namna ambavyo wanayanga wamekuwa wengi kuliko upande wa pili. Mechi tulikuwa tunaitaka na mechi tunaitaka kweli, na tutaonyesha kwamba mechi tunaitaka. Mliona wingu wiki nzima, kila siku haichelewi lazima imwagike, lakini leo kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi hamjaona hata tone, hata tone, na hamtaliona mpaka tutakapomaliza mechi yetu. Kwa hiyo sisi tunawahakikishia hili jambo leo sisi tunalimaliza, na dabi ni ya kwetu, tutaimaliza vizuri zaidi kuliko ambavyo nyinyi mnajua. Yaani sisi tunajua namna kuimaliza dabi yetu. Wazee tumewaunga mkono, tumewaheshimisha kwa namna ambavyo wao wanatuheshimisha kila siku. Wameitunza klabu yetu, tumeikuta klabu ambayo sisi tunaipenda, na sisi tutazeeka, tutahitaji heshima kwa wadogo zetu, kwa watoto wetu. Kwa hiyo tumewaheshimisha kama ambavyo tumemheshimisha Ghalib Said Mohamed, tumewaheshimisha wazee kama ambavyo tumewaheshimisha wachezaji wetu. Na leo ndani kitawaka, yani kitawaka mbaya. Nyinyi hamjawaona wachezaji wakiamua kucheza kwenye mbinu za kizee. Yani tunamfinya mtu, unapigwa mapigo ya kiutu uzima. Upigwi kila mtu akajua yani. Unamwangalia alafu unamalizana naye. Yani uongee naye mara mbili mbili.
Nje na ushabiki, nyie pia Simba na Yanga ni ndugu, ni watani. Umesikia taarifa ya GB 64 kuwa ndani kwa sababu ya maoni yake aliyoyatoa. Wewe ni shabiki, nini ambacho tunaelekea wapi kwa namna hii ya ushabiki? Mtu ukizungumza labda unaweza ukatoa maoni yako, watu wakakuchukulia wakaona kama vile wewe ni mtu ambaye unavunja amani.
Kwangu kama shabiki mwenzangu, GB 64 mimi ni rafiki yangu, ni swaiba wangu. Serikali ina jicho lake. Serikali ina jicho lake. Kwenye nchi yetu kuna uhuru ambao tumeupata wa kuzungumza na media, lakini usikose kwenye kuvunja amani ya nchi. Kama serikali waliona na ameteleza, mimi binafsi namwombea radhi, namwombea radhi kwa jeshi la polisi, wamsamehe kijana wetu ameteleza. Sio dhamira yake, ni uchungu wa klabu yake, namna ambavyo wa klabu inaiendesha klabu yake ambayo yeye anaipendea. Kwa hiyo ameteleza, namuombea Mungu amsamehe. Na sisi kama mashabiki wa Yanga tumeungana kwa pamoja, tumeenda kumuona, tumeingia pale Central, lakini wametueleza namna ambavyo taratibu zao kama sheria zinataka. Tutafata taratibu. Wametuomba siku ya Jumatatu tufike pale mapema. Tutafika sisi mashabiki wa Yanga ambao tuna kundi letu, tutaenda kuongea na viongozi wa jeshi la polisi waweze kumwachia kwa sababu ni mshabiki. Utani wa jadi upo, lakini pamoja na yote kwamba ni Mtanzania, lakini sheria ambayo ameivunja na yeye mwenyewe tayari amekiri, tutaona namna gani ya kumsaidia. Lakini whatever the case, mpira upo, una ushabiki wake, serikali ipo, ina mambo yake. Hatuwezi kuingiliana na serikali kwenye football. Yaani tusiingiliane, tusivunje sheria ya kwao na sisi hatuvunjii sheria yetu ya mpira. Ndio maana unaona serikali kidogo kwenye mpira wana support, lakini hawaingilii mamlaka ya mpira. Lakini ukivunja sheria za nchi, serikali lazima ikuingilie. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mashabiki tunapaswa kukumbushana pia. Kuna namna ya kuzungumza, wakati mwingine kuna ukali tutaupunguza. Yaani wakati mwingine kuna maneno makali ambayo labda kwenye hasira Wengine wakati mwingine wanakuwa kwenye vimelea, wamekula vitu. Kwa hiyo mimi binafsi namwombea radhi, namwombea radhi sana.
Kwa kipindi hiki maneno aliyozungumza GB 64 yalistahili ama hayakustahili kulingana na mwenendo wa watani zenu?
I don't know, kwa sababu kila mtu ana mapenzi yake. Bro, mapenzi yako, kuna kitu unakipenda, unajua namna ambavyo unakipenda wewe. Mimi nina mapenzi yangu kwa kitu ambacho nakipenda, na kila binadamu ana reaction yake. Mimi binafsi klabu yangu nikiona kuna mahala wanakosea, kuna hatua huwa anazichukua ambazo naamini huwa ni tiba na naamini huwa zinatibu na huwa naona matokeo yake, impact yake naiona. Yeye kwa mahaba yake aliona ile ndio njia sahihi ya kufikisha ujumbe. Inawezekana alishafikisha ujumbe kwa njia ambayo mimi naitumia, yeye kwake haifanyiwi kazi. Na nilizungumza naye mimi binafsi kwamba mimi natumiaga njia hii, akaniambia hiyo njia mimi ninatumia lakini haifanyiwi kazi. Acha nitumie njia hii kuitibu klabu yangu. Wakati mwingine brother, inawezekana ile tayari ni tiba. Yeye kupelekwa kituoni, akirudi tayari klabu yake itafanyia kazi yale ambayo ameongea. Inawezekana ile pia ni tiba.
Godi ya anga.
Yaani kuna yote katika yote, yote katika yote. Hata mitume wamepitia eka eka. Yaani haikuwa kawaida mpaka kuwa mitume. Kuna eka eka wamepitia, lakini mwisho wa siku neno la Mungu limefika na watu wanayatumia maneno ya Mungu kupitia wale mitume ambao walipata eka eka. GB 64 eka eka anayopitia sasa hivi, pige moyo konde, akaze moyo, inawezekana ujumbe ukafika na wanasimba wakamuelewa zaidi.
Kukamatwa kwa GB 64 haitengenezi labda hasira kwa baadhi ya mashabiki wengine, kwa maoni yako?
No. No, kwangu hapana. Hapana, na mashabiki wanapaswa kuendelea kupigania klabu zao. Hizi klabu zimetoka mbali, tunapaswa kuzipambania klabu zetu. Tuepuke tu mwingiliano na serikali, hilo ndio kubwa. Lakini kuamini kwamba labda waache si sawa. Yaani mashabiki wanatakiwa wajue ni namna gani ya kufikisha ujumbe kwenye klabu zao. Leo Simba iko sawa, GB 64 amefanya vile. Inawezekana miaka ya mbeleni ikatokea kwa upande wetu, lakini mi kwa namna ambavyo wanayanga nawaona huwa nawasi sana. Kitu pekee ambacho kitatuondoa kurudi kule ambako Simba walipo, kitu pekee ni namna ya kujisajili kadi za wanachama. Tuendelee kuipigania klabu yetu kwa jasho letu.
Kaka wanakufa madunduka.
Who's this guy?
Madunduka wanakufa kiufupi. Sisi tunakula hapa tunashiba kwa ajili ya kwenda kumuona muona. Ukiniuliza utembea hatua 10 ukimkuta washabiki wa Simba watano watano kwa mafungu wakuti. Wameikimbia game, alafu tunaita upuuzi. Huwezi kukimbia game dabi kama hii. Unaonekana kwanza unaipozesha dabi na wanaipozesha kweli dabi. Kidogo huyu kidogo anajiamini japo kavaa jezi feki. Kwa hiyo mashabiki wao wajitokeze, wasiogope. Unaogopaje mchezo wa dabi?
Kionjo, kionjo.
Eti wao Yanga watakula mafao gani? Leta mashabiki zako, hii burudani ya mpira.
Nikiondoka nyumbani simu ananipigia.
Miskolu zake 90 siku
Siku nyingine ni mia, meseji 190 simu nisipopokea.
meseji 190 simu nikipokea
Mimi anitani.
si unaendelea nao
Anaomba arudi nyumbani.
jamani, ataniua
Yeye mnafanya masiara ni? Jamani, kupendwa raha na
na enjoy mimi mwenzenu Yanga hiyo.
sisi hao.
Leo nasikia mlienda kumtazama GB 64 polisi, hali yake ikoje?
Hali yake nzuri, hali yake nzuri, lakini niwaambie mashabiki wa Simba, huu ni upuuzi na ushamba wanaofanya. Huu ni upuuzi na ushamba wanaofanya. Huwezi kumfungia shabiki. Na alienda kushtaki ni viongozi wa Simba. Mwache mtu atoe rohoni, timu kama mbovu mbovu brother.
Kuna kipindi Yanga ilikuwa mbovu, lakini watu walikuwa wanazungumza vibaya, lakini hakukamatwa mtu. Hii inatengeneza nini kwenye mpira?
Inatengeneza uadui na uhuru wa kuongea nchi na uhuru, freedom. Mtu ana uhuru wa kujieleza. Sawai una GB 64. Kaongea nini cha? Aliongea mtu atampiga Ahmed Ali mawe Mbagala. Nesa alichochea ugomvi, kwa nini hamjamkamata? Acheni mambo yenu ya ajabu madunduka. Blaza.
Itatengeneza hasira yoyote? Itatengeneza.
Ndio inatengeneza ghasia. Na hao mashabiki wa dunduka watakamatana sana. Kama waliweza kumkamata bosi wao Mo Dewji, watashindwa kumkamata shabiki.
Sisi leo tumekuja kwa upole. Kwa sababu gani? Tumekuja kwa upole na tumekuja kuwaonyesha kwamba ukimya wetu Kuna jibu. Kisasi ni haki.
Kwa wale mnalipa kisasi.
Kisasi leo.
Lakini Gamondi ameambia msije mkiwa mna nani?
Ndio kwambia kisasi ni haki. Kwa hiyo leo kasema tusije si kwa sababu ya kulipiza kisasi. Tunakuja kulipiza kisasi. Tunamfunga hapo hapo uwanjani, ikifika saa 1 na ikifika saa 2 uone shabiki wa Yanga hata huyu wote wameenda kulala kwa maumivu.
Umepata taarifa ya GB 64 yuko ndani.
GB 64 yuko ndani tangu jana. Lakini yule ndugu yangu, rafiki yangu, niko naye kila siku uwanjani. Lakini kuna kitu kidogo amekosea. Unajua tunazungumza, mimi mwenyewe ni wa kwanza kuzungumza viongozi wangu wakikosea. Huwa ni wa kwanza kuzungumza vitu ili wanyooke. Umeona? Lakini yule kaenda kukosea sehemu moja tu, unajua siwezi kuzungumza ni kauli gani alizungumza mpaka tuseme amekosea. Mimi mwenyewe nitabaki nao moyoni sababu nisije nikazungumza.
Na unaogopa kukamatwa?
Naogopa kukamatwa. Sije nikachochea vitu ambavyo havina maana. Ila mimi binafsi kuna kauli aliiongea, mimi nimeona amekosea. Japo moja kwa moja hatuwezi kufocus kusema kwamba ni viongozi wa Simba ndo wamemchukua wamemweka ndani, ila mashabiki wote wanaoshabikia mpira wanasema
Ule ushibe, hakikisha unakuwa unashiba.
Unatakiwa ule ushibe.
Kazini kwako leo kuna kazi.
Kuna kazi. Na jiandae kisaikolojia.
Kisasi ni haki.
Jiandae kisaikolojia. Utakapokuja kwa matokeo kumfua kwa kulipiza kisasi, umeisha.
Sasa anakuja kulipiza kisasi na analipiza
Kisasi ulipizi na jiandae. Ukicheza nyingi chana leo 4.
mpaka ya meno, mabomu mpaka ya meno nayo yapo.
Leo utacheza goli 4.
Kwa hiyo umeona yule GB 64 kuna kauli zile nzito nzito alizungumza. Mimi binafsi, sababu mimi najua kuelezea na kuingia kwenye psychological ya mtu, kitu ambacho amekizungumza kilipelekea mpaka matatizo akamkaribia. Umeona? Na pia hatuwezi kusema moja kwa moja ni uongozi wa Simba, labda viongozi wa serikali si nini. Hatuwezi jua, you never know ana vitu gani nyuma yake. Labda ndo vitu vyake hivyo vimempelekea awe kule, au ni kesi hizi kuhusu ushabiki wa mpira umempelekea awe kule. Hatuwezi kusema hicho moja kwa moja. Awali ya yote tutajua pale pindi atakapotoka, tutasikia kinywa chake yeye mwenyewe anazungumza nini. Lakini kwa sisi sote mashabiki wa Simba, Yanga, yule ni ndugu yetu. Kama ana tatizo sote kwa pamoja tukamsaidie ili tujue shida ilianzia wapi.
Na leo tutarajie nini? Mrudi na furaha ama kuna lolote jambo mkuta mtu?
Leo kuna mawili. Tukifungwa kutatokea tafaruku kubwa sana ya viongozi na mashabiki. Hilo mimi nalijua kwa sababu mashabiki wa Simba wengi tuna miemko. Umeona? Ila tukishinda tutaongeza nafasi moja hapo. Tutakuwa na kanafasi kidogo cha kutupa sisi nguvu kusogea mbele.
Matumaini ya kubeba kombe lipo? Yapo matumaini.
Madogo sana, asilimia chache sana ya kombe. Tuwezi kusema kwamba nafasi ipo, nafasi ipo ndogo na sijui kama tunaweza tukachukua ubingwa.
Kwa hiyo mwakani hatutegemei labda Simba kushiriki ligi kuu Afrika.
Bingwa. Klabu bingwa lazima, klabu bingwa lazima. Sababu si mpaka sasa hivi tupo nafasi ya pili uhakika. Nafasi ya pili Azam katuzidi mechi mbili.
Azam iko pale naye anakimbiza.
Mechi mbili katuzidi.
Lakini kila siku naye amewaka.
Hata pale alipokuwa mpaka awake tena, hata awake vipi, lakini Simba itabaki kwenye nafasi yake. Simba Simba mbovu nafasi ya pili.
Ingia kwa mbwembwe kweli kweli katika uwanja huu wa Mkapa Dar es Salaam. Kama unavyoona jamaa kule kabebwa anaingia zake kule, ni shabiki maarufu sana akiwa anaingia katika uwanja huu wa Mkapa na ni wa Yanga, na foleni kama unavyoona ndio inavyoashiria kwamba watu waendelea kumiminika. Naam. Mtazamaji, kama unavyoona hapa mzee wa ngoma huyu ndio mpiga ngoma mkuu. Mambo vipi?
Poa, naitwa Nasir.
Unaitwa nani? Oh, naam. Naam, kama unavyomuona hapo mashabiki wa Yanga ndaki ndaki wanaelekea katika uwanja. Dada, mambo?
Poa, mambo.
Hapo kichwani vipi?
Fresh.
Pacome.
Yeah.
Leo ngapi?
Leo 3-0.
3-0. Asante mpiga ngoma, mambo vipi?
Fresh.
Ngapi leo?
Leo 3.
3 eh?
Okay.
Bana, foleni hii ya kikundi hiki cha mashabiki wa Yanga wanakwenda kuangalia game hii mujarab kabisa. Brother, mambo vipi? Unaitwa nani? Huyo kidogo hayuko sawa. Dada, foleni na kusubiri watu wanakwenda. Mambo?
Mambo ni poa.
Unaitwa nani?
Mimi sio dada, mimi wazee days.
Mzee, mambo vipi mzee?
Mimi niko poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Ngapi leo?
Leo tunapiga kama 6 vile.
6. Mnaongeza moja tena?
Tunaongeza moja.
Kwa nini unajiamini hivi?
Tunajiamini kwa sababu nishapiga 5 na naongeza moja kwa sababu mna kisasi nao cha 6.
Pamoja sana. Asante. Mashabiki wa Yanga hapa wanaingia kwa mbwembe. Leo ni Pacome Day mama nini?
Habari ndio hiyo.
Pendeza eh? Hatari noma sana.
Uhakika mwanangu.
Poa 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 poa. Mtazamaji, hao ndo wanaingia.
Mashabiki wanaingia na askari anawapanga hapa kwa lengo la kuingia. Bana, mambo vipi?
Safi.
Ngapi leo?
Eh?
Ngapi?
Nitakubali ushindi wowote ule.
Mbona kwa upole sana?
Kawaida tu.
Eti kasusa eh?
Hao jamaa wamesusa leo. Si unaona? Yaani angalia hii nyomi yote ni mashabiki wa Yanga, lakini kwa wao namuona peke yake tu. Kwa hiyo
Brother, katikati ya Yanga.
Kawaida maana mimi naipenda Simba, kwa hiyo lazima nihudhurie kitu kama hichi. Kwa sababu
Pamoja sana, pamoja sana, pamoja sana, pamoja sana. Msafara huu unaweza ukasema rangi za kijani na nyeusi zinatamalaki sana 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 sana. Wananchi wako wengi sana kama unavyoona hapo, baadhi yao mashabiki wa Simba. Mambo, umependeza?
Poa. Asante.
Leo ngapi?
2-0.
Mbona kwa nyonge?
Amna, sio kinyonge.
Shabiki wa Simba huyo akiwa katikati ya msafara wa mashabiki wa Yanga. Tunatafuta tafuta wa Simba tuone ndani yao, tunatafuta tafuta Simba. Tunatafuta wa Simba wapo, tunatafuta wa Simba wapo. Mtazamaji, bado tunatafuta wa Simba wapo. Wa Simba wapo kama vile wananyong'onyea hivi. Huyu hapa. Mambo?
Poa.
You are so beautiful. Unaitwa nani?
Agnes.
Unajisikiaje kuwa katikati ya mashabiki wengi wa Yanga?
Sikia raha. Najisikia raha.
Haikupi wasiwasi kwamba mtafungwa?
Hainipi wasiwasi kwa sababu tunajua tutafunga.
Leo mnashinda ngapi?
Tunafunga 5.
5. Hey, anajiamini huyu. Hatari sana. Dada, msafara unakusubiri. Mambo? Ehe, natafuta tafuta. Naam, naam. Tafuta mashabiki wa Simba. Hapa yuko hapa. Brother, vipi?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Bilal.
Bilali, una uhakika?
100% tunatoboa.
Lakini mko wachache wa Simba eh? Mko wachache?
Wanakuja, si bado muda.
Si mbona uko katikati ya msafara mrefu wa Yanga?
Wa Yanga sawa tu.
Unaona mwenzenu alisema bana, mkifungwa Mangungu asitoke. Unamuunga mkono?
Ni yeye, hapana, simuungi.
Unamkubali Mangungu? Kwa hiyo unategemea ushinde ngapi leo?
Leo. Kama 2 au 3.
Dada, mambo?
Tayari. Poa, mambo.
Uone aibu Yanga amekuzunguka?
Nione aibu ya nini sasa?
Leo mtashinda eh?
Tunashinda vizuri.
Asante.
Labda kashinde njaa.
Da, mtazamaji, ni foleni ya mashabiki wakielekea katika uwanja wa Mkapa kwenda kushuhudia mtanange dabi ya Kariakoo, Yanga akimkaribisha Simba. Brother, vipi? Upo katikati ya Yanga, unasemaje?
Shwari kabisa. Napiga ua. Napiga mbele na nyuma.
Kuna yule mwenzako GB 60 na ngapi yule amesema bana, mkifungwa viongozi watafute pa kutokea, ni kweli?
Hamna pa kutafuta pa kutokea, hamna leo kufungwa. Leo ni mwendo wa ushindi tu.
Dabi hii. How are you?
Good, how are you?
Mambo vipi?
Poa, poa.
Yanga damu.
Yanga. Yanga, yes.
Wewe ni Yanga?
I don't speak Swahili, but we will win today.
Okay. What do you say about this match?
It's my first time on a match like this, so I'm excited. Yeah, it's going to be good.
Okay. From which country?
Germany.
German.
Yes, but I live in Mwanza, so I'm from here.
Mwanza.
Yeah.
Kwa hiyo leo ngapi? 5, 6, 3.
Tatu. Tatu.
Amesema 3 huyu kutoka German mpaka kuja kuwa shabiki wa Yanga hapa. Umeona wengi wajitokeza hapa. Wako wamejitaradadi kweli kweli hapa kwenda kuitazama dabi ya Kariakoo. Yanga na Simba. Kidogo unaanza kuona mchanganyiko wa mashabiki wa Simba na wenyewe wanaendelea kwenda kuitazama mechi hiyo mubashara kabisa. Hii ni Kusaga TV, Tesha hapa na nyuma ya kamera yuko Kusaga mwenyewe mkurugenzi.